Naona katika jumbe kila mmoja anasema Jo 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 Msanii, karibuni sana na kundi lako la Msanii Music Group.
Thank you so much.
Karibu. Na kwa haraka haraka tu labda uweze kutueleza mulianza lini kuunda kikundi kama hiki kabla tujaenda kwa mavazi. Manake pia jumbe nyingi ni kuhusiana na mavazi ambayo mmevaa siku hii ya leo. Mmeanza lini?
Tumeanza mwaka wa 2020 wakati wa COVID.
Okay.
Yeah, mimi hapo kabla COVID nimekuwa ni producer wa nyimbo za Injili, ambapo marafiki wengi hapa wengi nimekuwa nimewaproduce wakiwa kwenye vikundi tofauti, wengine wakiwa kama waimbaji binafsi. Lakini wakati huo ulipofika wa COVID, katika ile amri ya kukaa nyumbani, lockdown, mambo yaendi, kutangamana, zile sheria za COVID, tukapata sasa kwamba kanisa pia liliathirika, makampuni, mahoteli, wenye walikuwa wanafanya kazi, wengine wakarudi nyumbani. Ndipo nikawaita tu kama vijana, nikawaambia sasa, kwa sababu tunaweza tukafuata yale masharti, njoo tusijifungie sana, tujaribu kufanya uimbaji. Ndipo tulianza kikundi hiki. Wengine ni wafanyikazi wa studio ni kule Msanii Records. Tukaanza hivyo hivyo, tukafanya wimbo wa kwanza. Hatukuwa na matarajio makubwa kama kikundi vile. Tulifanya wimbo fulani ambapo ulikuwa kama ombi, ambapo wimbo huo unazungumzia kwamba peke yangu sitaweza, nipe nguvu za kushinda. Tulipofanya wimbo huo tukapata umepokelewa vyema sana kwenye mitandao. Kwa hivyo baadaye tukaanza kutoa na nyimbo zingine. Yeah.
Na umesema kwamba mlianza kundi hili wakati wa COVID. Hii inamaanisha kwamba wengi walikuwa na kazi zao tofauti tofauti.
Yes. Ndio.
Je, inamaanisha wakati kama huu ni kwamba waliachana na zile kazi wakasema kwamba sisi tuna dedicate maisha yetu kwa Injili kuanzia sasa?
Sio vile, wajua sasa kwa sababu ule muda ule ambao ni muda wa lockdown, hata kama ulikuwa na biashara, kama mimi nilikuwa na biashara zangu binafsi za studio, ilikuwa ni vigumu kwa sababu hakuna kwa inaweza ikatokea. Kwa hiyo tulipoanza kushughulika na kuimba, ilikuwa kwamba hebu tuendelee kumsifu Mungu tukingojea mambo yafunguke, pia turudi katika biashara. Ambapo nikaweza nikasema kwamba kwa sasa hivi wengi wamerudi kwa makazi zao, wengine wamerudi kwa biashara zao, lakini bado uimbaji huwa tunaufanya kama part time, sio full time. Yeah.
Na kwa wengi wanauliza, je, ni nyimbo ambazo mnatunga wenyewe?
Nyimbo hizi tumezitunga zingine, zingine ni kama cover ama kama pambio fulani ambazo tulikuwa tunaimba enzi za nyuma. Kwa mfano wimbo ambao tumeimba ambao ni Neno Litasimama, hiyo ni kama chorus ambapo tumekuwa tukiimba tangu utoto tumeimba, lakini sasa zile verses tunaziandika sasa.
Hiyo imekuwa ikiimbwa tangu yaani
Zile verses tunafanya kama kuimprovise kidogo, tunageuza inakuwa wimbo.
kidogo na okay.
Kwa hivyo tunatia maneno mengine kule ndani, tunafanya arrangement pia tofauti kidogo, muziki tunatengeneza ambapo sasa inakuwa inavutia. Lakini wimbo kama Mtuliza Bahari ni wimbo ambao nimeuandika mimi, ambapo nimeuandika upya kabisa.
Okay.
Kwa hivyo pia nao umefanya vizuri zaidi.
Naona una vijana wadogo, lakini kuna sura moja hapa si geni kwetu, ni sura ambayo tumeifahamu, Joseph Njane kutoka Radio Citizen.
Ndio.
Wengi walivyoona ile posta, kila mmoja ameshangaa inakuwaje Joseph Njane. Labda usonge mbele kidogo, mtazamaji, maanake wamezoea kusikia kwa redio, kwa yule ambaye hajawahi kukuona amekuona siku ya leo. Imekuwaje umekuwa mwanamuziki? Ni kitu ambacho umekuwa tangu kitambo unafanya chini ya maji?
Swali gumu lakini si kwamba nimeanza tu juzi juzi.
Okay.
Uimbaji nilianza kitambo, ni vile nyota haikuwa imeanza kutoka. So ilikuwa tu ni wakati mmoja, pengine kwa kifupi, nilikuwa nimetumwa na mkuu wa idhaa Jerida Ndai wa Radio Citizen, nikatafuta nyimbo.
Okay.
So kufika pale Msanii Records nikakuta CEO mwenyewe.
Ulikuwa umeenda kuwafanyia story
Nilikuwa nimeenda kuomba nyimbo ambazo tutazicheza Radio Citizen pale.
kwa station. Okay.
So kufika pale nikakuta ndio na rekodi wimbo ambao wangetoa ile Ijumaa. Ilikuwa ni kama Jumatano, alafu sasa Alhamisi waende video shoot, alafu kisha Ijumaa waweze kurelease ule wimbo. So kufika pale nikakuta wanaimba wakiwa pamoja CEO pamoja na Uncle Tim ni director wa video. Wakaniuliza tu tuki joke tu pale hivi kama utani, unaweza imba?
Kuimba, kuimba, hey.
Walisikia lile bass.
Wakaniambia nipe chorus. Nikamwambia nipe chorus. Nikaimba.
Ilikuwa ni chorus gani Njane?
Kumaliza tu hivi.
Tuimbie kidogo tu kabla tuende mapumzikoni.
Hey.
Hiyo chorus tuimbie venye ulimwimbia si.
Sasa ulikuwa ni wimbo It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, my dear, it's okay, it's okay. In the land of paradise, where there is no surprise, there's sorrow, no worries at all.
Surprise.
Na kwa hiyo
So vile nilimaliza, wakaniambia, ai, wewe hatukuachilii. Wewe hatukuche.
Ukasaini mkataba wakati huo.
Nikawambia sasa na kazi itakuwaje? Wakaniambia hapa usibabaishwe na kazi. Hapa huwa tunafanya balancing.